Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Inshallah tutaangazia dua nyingine ambayo kwamba Muislamu hafai kusahau, na hii ni katika mafunzo ambayo kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza. Kabla ya mtu kutoa salamu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika kila sala ya faridha, baada ya kuleta tashahud na salatu ala nabii, Muislamu asikose kumwomba Allah azza wa jal amkinge kutokamana na mambo manne, na haya ni katika mitihani ya kiulimwengu. Anasema ya kwanza, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr. Kitu cha kwanza kabisa mtu anafaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwepusha na adhabu ya kaburi. Wa min adhabi nar, ya pili amwepushe kutokamana na adhabu ya moto, bimaana mkinge. Wa min sharri fitnati almahya wal mamati, na vile vile amwombe Mwenyezi Mungu amwepushe na shari yote ambayo kwamba yuko nayo katika uhai wake na shari ambayo kwamba ni ya kifo. Wa min sharri fitnati almasihi dajjal, na muombe Mwenyezi Mungu amkinge kutokamana na shari ya Masihi Dajjal. Na huyu ni katika viumbe ambao kwamba ni waovu zaidi na fitna yake ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tunafaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sala katika zile sala za faridha tano mambo haya manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Mmoja wetu asisahau dua kama hii kabla ya kutoa salamu, amuombe Mwenyezi Mungu amkinge kutokamana na haya manne. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atuongoze na atujalie miongoni mwa ambao kwamba wanasikia khairi na kuifuata.